Wakati serikali nchini Kenya ikijiandaa kuelekea uchaguzi mkuu, ubalozi wa Marekani nchini humo umetoa tahadhari kwa raia wa Marekani kuacha kusafiri katika miji ambayo ina upinzani mkubwa wa kisiasa. Miongoni mwa mji ambao umebainishwa ni pamoja na mji wa Kisumu ambao una ngome kubwa ya kisiasa ya mgombea urais Raila Odinga. Ubalozi huo umesema kuwa maeneo hayo ya upinzani wa kisiasa kwa kawaida huwa kunatokea maandamano yenye vurugu za kisiasa na ghasia. Tangu kuanza kwa kampeni za uchaguzi Kenya 2022, umeonekana kuwa na upinzani mkubwa kati ya wagombea wawili akiwemo makamu wa rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, huku wagombea wengine George Wajackoyah na David Mwaure wakiwa hawana upinzani mkubwa. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi nchini humo limewakamata watu 8 ambao wanatuhumiwa kuhusika kuandika vikaratasi vinavyoashiria uchochezi na chuki. 9 Agosti mwaka huu, wananchi wa Kenya watapiga kura na kufanya maamuzi yao ya kumchagua rais mpya wa serikali ya Kenya na viongozi wengine katika ngazi za majimbo, wilaya watakaoweza kuongoza kwa maslahi ya taifa hilo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.